Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unaambiwa WCB hapa kaliki right now, na ni moja kati ya vitu ambavyo vinaumiza mtandao wa Instagram. Nadhani ukichukua simu yako ukajaribu kupitia vitu ambavyo vinaendelea, basi utakuta kuna ugomvi mkubwa zaidi kati ya Romy Jons pamoja na Rayvanny, na hii imejitokeza kipindi ambacho wote wamesafiri na walikuwa nchini Oman, lakini kwa sasa hivi wameshahama na wanapatikana kule Korea ya Kusini. Sasa ambacho imejitokeza bwana, ulikuwa ni mtafaruku ambao umejitokeza mara baada ya wao kuweza kutofautiana katika kauli, na moja kati ya vita ambavyo vimekuwa sababu zaidi ya hivi vitu kujitokeza alikuwa ni Rayvanny pekee ambaye ndo chanzo cha kila ambacho kilikuwa kinaendelea. E bwana, ili uweze kuisikia hii habari ikiwa iko very full, kazi yangu waga ni moja, kuhakikisha kwamba nikusogezea hizi update zote na punde zinapokuwa zimejitokeza. So cha kufanya, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, hakikisha umebonyeza pia alama kikengere ambacho inajitokeza punde unapokuwa umesubscribe, ili HB Has Billion nihakikisha kwamba nakusogezea hii habari ikiwa iko very full, yani ikiwa iko kamili kabisa like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kufuatia kutofautiana kwa kama unavyofahamu ya kwamba kauli mara nyingi zikipishana, kuna mawili yanaweza kujitokeza. Aidha mmoja kati ya watu ambao wameongea aweze kufurahi kama sehemu ya kichekesho, ama mwingine aweze kukasirika kabisa na kusababisha swala la wao wawili kutoweza kuelewana katika hali ambayo inakuwa imewakuta. Sasa hii imejitokeza ikiwa wote wanapatikana kule ambapo wameenda, yani Korea Kusini, ambapo wameenda kwa ajili ya maandalizi ya show ambayo inafanyika kama sehemu ya Wasafi Festival nje ya nchi, yani nje za nchi, kati ya Rayvanny pamoja na Romy Jons. Na mmoja kati ya watu ambao amesababisha yote haya alikuwa ni Rayvanny, mara baada ya yeye kuweza kutembelea page mama zaidi ile ya Romy Jons na kukomenti kile ambacho alikuwa amekiandika Romy Jons, na ilikuwa namna hii hapa. Romy Jons alitumia page yake mama zaidi ile ya Instagram kuweza kuposti picha ambayo ilikuwa inamuonesha akiwa amependeza zaidi, na hii picha ni ile picha pia ambayo inaonekana kwenye page mama zaidi za Diamond Platnumz right now. Ukitumia page yake mama zaidi ile ya Instagram utakutana nazo pia hizi picha. So Romy Jons akawa ameposti ile picha akiwa ameshikilia sigara, tattoo nyingi, hereni za kutosha, na akawa ametumia yeye hiyo picha kuweza kuweka kwenye mtandao wake mama zaidi ule wa Instagram.
Nakuchapa babu eh?
Ni kama vile unavyofahamu pia kwamba Rayvanny ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana utani kuliko kawaida.
Ah, Vanny boy. Tupo kwa Pluto baby.
Rayvanny naye hakubaki nyuma, mara baada ya kuona Romy Jons ameweza kuposti kile ambacho alikuwa amekiposti, basi akaenda moja kwa moja mpaka kwenye page yake mama zaidi ile ya Instagram na kuweza kuandika mambo ambayo ndio yamesababisha tafaruki kati ya hawa wawili, na mwisho wa siku ikaonekana kwamba walikuwa na mzozo wa kushikana mashati na kutaka kutandikana, kitu ambacho ndivyo ambavyo ilikuwa imeelezwa.
Yaani you're so dark.
Sasa ngoja nikusomee kile ambacho Romy Jons alikiweka na kuandika kama sehemu ya caption kwenye mtandao wake mama zaidi ule wa kijamii wa Instagram, na mwisho wa siku akawa amekuja Rayvanny na kucomment kwenye kile ambacho alikuwa amekiandika. Ilikuwa namna hii hapa. Romy Jons aliandika hivi: tunapotoka ni mbali na tunapokwenda ndiyo Mungu pekee anayepajua. Jaribu kumtaja Mungu kwa kila dakika ipitayo, basi na yeye pia hatakusahau kamwe katika maisha yako. Akawa ameweka emoji ya kamera na akawa pia ameandika ama amemtagi at NBARWAN_photography, yani ni NBA Run Photography. Akawa amemtagi kama moja kati ya watu ambaye inasemekana ama inaonekana ndiye ambaye amepiga picha ambayo unaweza kuwa unaiona hapo kwenye screen yako ama kwenye kompyuta yako ama chochote kile ambacho unakitumia kwa ajili ya kuaccess HBTV right now. Hivi ndivyo ambavyo Romy Jons alifanya, na ni mara baada ya kuweza kuposti picha ambayo unaweza kuwa unaiona pia, ambayo inamuonesha akiwa anaangalia chini, ameshikilia sigara fulani hivi na Akiwa ametupia tupia vieni vya kutosha, yani cheni nyingi, hereni, amevaa miwani fulani hivi, pembezoni ameshikilia moja kati ya nilivyokuambia ni sigara, lakini amevaa pia kuna pete hapo naiona ya dhahabu na ana saa pia ya dhahabu, ikiwa ni vitu pekee ambavyo vilikuwa vinaonekana kwenye uhalisia wa kile ambacho alikuwa amekivaa.
Nakuchapa babu eh? Ah, Vanny Boy. Tunafanya tupo kwa Pluto baby. S2Kizzy. And you're so dark.
Sasa mara baada ya Romy Jons kuweza kuweka hiyo picha na kuweza kuandika hiki ambacho alikuwa amekiandika, labda nikirudie tu kama sehemu ya msisitizo, aliandika namna hii hapa. Tunapotoka ni mbali na tunapokwenda Mungu ndiye anayepajua. Jaribu kumtaja Mungu kwa kila dakika ipitayo basi na yeye hatokusahau kamwe. Akawa ameweka picha @NBAR, yani NBRan_photography, kama sehemu pia ku appreciate kile ambacho alikuwa amekifanya mpiga picha. Sasa yeye alivyoandika hivi tu, Rayvanny straight kutoka kwenye page yake mama zaidi ya Instagram alisogea mpaka kwenye page mama zaidi ile ya Romy Jons na kuamua kuandika maneno yafuatayo kwa upande wake. Wewe ni mtoto wa Kiislamu, lakini mtoto wa Kiislamu na mahereni eti na matatu fulani hivi na misigala, unasahau na unajiona umemaliza mwenyewe, unasahau kesho yako ndugu yangu. Rayvanny mara baada ya kuandika hivi hakuishia hapo. Alikuja tena akacomment kwa mara ya pili akasema kwamba kufata maneno ni unafiki na siku zote muogope Mungu, kwani kuna kesho kaka. Ati Romy Jons, siku zote usiongope, yani usiongopee watu wakati matendo yako huwaga ni machafu, ni machafu, ni machafu, ni machafu.
Nakuchapa babu eh? Ah, Vanny Boy. Tunafanya tupo kwa Pluto baby.
Naomba nirudie tena kwa kile ambacho alikiandika Rayvanny kwenye page mama ama ukurasa mkubwa zaidi ule wa Romy Jons.
And you're so dark.
Alisema kwamba wewe ni mtoto wa Kiislamu, lakini mtoto wa Kiislamu eti na mahereni na matatu na misigala, unasahau na unajiona umemaliza, unasahau kesho yako ndugu yangu. Rayvanny akuishia hapo, alikuja ka comment tena kwa mara ya pili akasema kwamba kufata maneno ni unafiki na siku zote muogope Mungu, kuna kesho pia kaka Romy Jons. Akawa amemtagi ati Romy Jons, usiogope watu, yani kaka usiwaongopee watu kwa maneno tu wakati matendo yako ni machafu. Hivyo ndivyo ambavyo Rayvanny alienda kwenye page mama zaidi ya Instagram ile ya Romy Jons na akawa amecomment kile ambacho hata wewe unaweza ukawa unakisikia. Na mara baada ya yeye kuweza kufanya hiki ambacho amekifanya bwana, watu wengi wameweza kuipokea kwa mitazamo tofauti. Kuna ambao wamemuunga mkono Rayvanny na kuna ambao wamemponda vibaya mno Rayvanny. Kwa mfano Ashura TZNB. No. Ashura TZNB anakuambia kwamba ni kweli kabisa Rayvanny unachokiongea. Siku zote watu wanaongea lakini matendo yao yanakuwa ni tofauti na kile ambacho wanakiongea. Asante Ashura_TZNB kwa kuongea kile ambacho umekiongea. Ni sehemu ya comment. Bwana, mi kazi yangu waga ni kusoma tu. Naomba nikupeleke kwa Ramadhani Nyundo. Ramadhani Nyundo bwana. Ramadhani Nyundo yeye anakuambia kwamba Rayvanny, hata wewe unaweza ukawa ni moja kati ya wanafiki kwa sababu hata wewe pia ni mvaaji wa vyeni, ni msukaji wa nywele bandia, ni moja kati ya watu ambao unaigiza kufanya mambo ya fashion wakati kiuhalisia kabisa haufiti.
Nakuchapa babu eh? Ah, Vanny Boy. Tunafanya tupo kwa Pluto baby. S2Kizzy. And you're so dark.
Bwana do. Hivyo ndivyo ambavyo yeye kwa upande wake Ramadhani Nyundo amesema kutumia sehemu ya comment section kwenye page hii ya Romy Jons, lakini kama sehemu pia ya kudis kile ambacho Rayvanny amekiandika kwenye hiyo page. Mimi nabanishie hapo, lakini all in all ni kwamba ndani ya WCB kuna ugomvi ambao inasemekana umezuka na wote wakiwa wako nje ya nchi, lakini hakuna ambaye ameconfirm 100% kwa sababu hakuna ambaye ametuonesha video wakiwa wameshikana kabisa kabisa. Lakini all in all ni kwamba kumetokea mtafaruku wa maneno wakati ya Romy Jons pamoja na Rayvanny. Bwana, mimi naitwa Gabi HAS-BLLION, I mean HB HAS-BLLION HBTV. Cha kufanya make sure umesubscribe kwenye channel yetu pendwa HBTV na umebonyeza pia alama kikengere ili uendelee kujipatia update nyingi tu punde zinapokuwa zimejitokeza. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine nyingi tu kwa undani zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.